Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, karibu tena tuangaze zile habari ambazo kwa upande mwingine zinaendelea katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunashuhudia vilabu vingi vimeweza kuweka kambi huku vikiendelea kufanya sajili za wachezaji mbalimbali ambao moja kwa moja watakwenda kuimarisha vikosi vyao katika namba tofauti tofauti uwanjani. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club wao wapo nchini Misri katika mji wa Ismailia, ambapo kwa sasa tunaona wameelekea katika mji wa Cairo kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya pili, ambapo tunaona Simba wanaendelea kufanya usajili wakiwa nchini Misri kwa wale wachezaji ambao kwa upande mwingine wanavutiwa ama wanaonyesha viwango vizuri. Kwa hiyo tunaona Simba bado usajili haujaisha na bado kuna wachezaji wanaendelea kuvunjiwa mikataba yao na taratibu nyingine zinaendelea ndani ya kikosi hicho. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa upande mwingine tunashuhudia katika upande wa wachezaji wa kigeni mpaka sasa wameweza kusajili wachezaji 13, na sheria za mpira wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama Ligi Kuu inasema kwamba kila klabu ambayo inashiriki ni lazima iwe na wachezaji 12 tu wa kigeni. Kwa hiyo ni lazima Simba wapunguze wachezaji ili waweze kuingiza wachezaji wengine kwenye mfumo katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa fahamu klabu ya soka Simba bado kwa mujibu wa taarifa kuna mchezaji mwingine wa kigeni ambaye atakwenda kusajiliwa. Kwa hiyo ni lazima wachezaji wawili wa kigeni waweze kuvunjiwa mikataba kwa sababu watakuwa 18, 14. Mara baada ya kuwa 14 basi ni lazima wachezaji wawili wavunjiwe mikataba ili wasalie wachezaji 12. Sasa fahamu mchezaji ambaye taarifa zinasema kwamba Simba Sports Club wameweza kumvunjia mkataba wake ambaye kwa sasa ameondoka nchini Misri ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonel Christian Ateba Mbida, raia wa Kameruni. Sababu za Simba kumvunjia mkataba Leonel Christian Ateba Mbida ni kwamba Simba kwa sasa wana washambuliaji watatu wa kigeni, yani wana mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonel Ateba wa Kameruni, wana mchezaji Steve Dese Mukwala raia wa Uganda, wana Jonathan Sowah ambaye amesajiliwa raia wa Ghana. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni lazima Simba wamvunjie mshambuliaji mmoja mkataba ili kwa upande mwingine waweze kusalia na washambuliaji wawili wa kigeni. Kwa hiyo ndio hivyo, Ateba hatokuwa sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye anakwenda kuvunjiwa mkataba ili wasalie 11 na kusajiliwa mchezaji mwingine wa kigeni basi ni Joshua Mutale Budo SGR Maestro. Fahamu sababu za Simba kumvunjia mkataba Joshua Mutale ni kwamba katika eneo ambalo anacheza ana uwezo wa kucheza katika eneo la kiungo namba 10, ana uwezo wa kucheza winga namba 7. Sasa katika eneo la winga namba 7 tunaona Simba wameweza kumsajili mchezaji Mohamed Bajaber ambaye ni mchezaji fundi kweli kweli, bila kusahau katika eneo hilo hilo Elie Mpanzu naye pia anaweza kucheza, na bila kusahau Neo Maema mchezaji huyu mpya kutokea Afrika Kusini naye anaweza kucheza. Kwa hiyo Simba wameona ni bora waachane na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale Budo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club kuelekea msimu ujao hawatakuwa na mchezaji huyu Joshua Mutale Budo raia wa Zambia. Kwa hiyo tunaona wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuwavunjia mikataba yao, kwa sababu kwa upande mwingine ni wachezaji wao wa kigeni ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale Budo na Leonel Ateba Mbida. Lakini kwa upande wa wachezaji wazawa, nyota anaofahamika kwa jina la Ali Salim Katoro, taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club wamepanga kumtoa kwa mkopo kwa sababu hayupo katika mipango ya Simba Sports Club. Hata ukiangalia magolikipa ambao wanafanya mazoezi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni magolikipa watatu. Kuna golikipa wa under 20, kuna golikipa anaofahamika kwa jina la Hussein Abel sambamba na Musa Kamara Pinpin. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Ali Salim Katoro hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu ujao kwa sababu ya changamoto ya kukosa nafasi ya kucheza muda mrefu, na Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo tunaona Simba kwa upande mwingine bado usajili unaendelea na bado wachezaji wengine wanaendelea kuondoka ndani ya kikosi hicho.
Bwana, tuambie neno la comment kwa upande wako kwa taarifa hizi za wachezaji wao kuondoka. Wewe je, kwa upande wako ni nani utamkumbuka? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.